إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimuende na kumfikia kiongozi wa umma huu, kipenzi chake Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu, na si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alitumwa kwa ajili ya kutoa ulimwengu katika giza na kuleta katika nuru. Alhamdulillah, tunashukuru watazamaji wetu wa Coach Abubakar, chaneli hii ya Coach Abubakar Dawa Kenya, ambao kwamba wanazidi kutufuatilia jinsi tunavyoendeleza kazi ya dawa katika miji na vitongoji na katika sehemu mbalimbali. Alhamdulillah, ni mojawapo katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwa uwezo wake mkubwa tukaweza kukutana na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wametoka katika nuru, wametoka katika giza na kuingia katika nuru, yaani bi maana wametoka katika kafiri na kuingia katika Uislamu. Na alhamdulillah tuna ndugu yetu mmoja ambaye kwamba tutapenda kutaka kujua mengi kutoka kwake inshallah. Kwa hivyo kwanza nampa mkono kwa kusema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina mimi naitwa Sheikh Abubakar ama Ustadh Abubakar Koech, na ndugu yangu majina unaitwa nani?
Kwa sasa hivi naitwa Hassan Owino.
Hassan Owino. Naam,
Lakini mbeleni kabla sijasilimu nilikuwa naitwa Eric Owino.
Eric Owino. Naam, bwana Eric Owino, karibu sana kwanza katika Uislamu. Na umesilimu tangu uliposilimu muda gani sasa hivi?
Shukran, nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi niko na miaka 10 saa hizi tangu nisilimu, kwa maana nilisilimu mwaka wa 2013.
Naam. 2013.
Hapo ndio Mwenyezi Mungu alinionyesha nuru na mimi mara hiyo nikafuata.
Mashaallah. Mashaallah. Kwa hakika ndugu zangu watazamaji wetu wa Coach Abubakar Dawa Kenya, leo tumekutana na ndugu yetu ambaye kwamba mwanzo alikuwa si Muislamu na sasa hivi yuko katika nuru ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwanzo alikuwa umesema bwana Owino, unaweza tumia jina Owino. Kwa sasa hivi ulisilimu unaitwa Hassan Owino.
Sawa. Sasa hizi naitwa Hassan Owino.
Hassan Owino. Bwana Hassan Owino, kabla ya kusilimu wewe ulikuwa unashiriki na kanisa gani hapa katika Jamhuri ya Kenya?
Hapo mbeleni kabla mimi kuwa Muislamu nilikuwa nashiriki na hii kanisa la Wakatoliki ya Roman Catholic hiyo.
Kanisa Catholic, Roman Catholic. Yaani raia mwema kutoka Rome ama raia mwema wa Rome. Naam, ulikuwa unashiriki na kanisa la Roman Catholic.
Ndio hiyo.
Je, ni wewe peke yako ama familia nzima ilikuwa inashiriki na kanisa la Roma?
Familia yetu nzima ilikuwa wanaenda Katoliki.
Ndio.
Tangu tukiwa wadogo tukiishi familia pamoja na wazazi, mandugu na madada, tulikuwa tunashiriki kwa hiyo kanisa la Katoliki.
Ndio. Katoliki.
Lakini baada ya miaka kusonga, watu wamekuwa watu wazima, tumepata mashughuli, wazazi wakibaki manyumbani.
Ndio. Naam.
Mimi vile nilikuja baada ya kumaliza shule form 4,
Ndio.
ile harakati ya kutafuta ile maisha, ndio hapo ndio niligundua Uislamu ndio dini ya haki na ikabidi nifuate kwa maana nilikuwa hapa Nakuru kulikuwa na hiyo mihadhara ilikuwa inawekwa nje ya msikiti, nilikuwa napenda kusikiza sana ili niweze kupata kujua ukweli uko wapi.
Ndio. Aha.
Kwa maana mara mingi nilikuwa najiuliza sana, mbona mimi mwanadamu na mbona niko hapa duniani?
Sauti kidogo.
Sasa nilikuwa najiuliza, mbona mimi mwanadamu na mbona niko hapa duniani?
Ndio.
Sasa nilikuwa najua ndio Mwenyezi Mungu yuko na nilikuwa najua Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa, lakini kulingana na vile tulikuwa tunaabudu pale kanisani kwa Wakatoliki, nilikuwa naona sio njia sawa vile Mwenyezi Mungu anastahili kuabudiwa.
Ndio.
Kwa sababu hata kwa vitabu za Mwenyezi Mungu ukisoma katika Biblia pia kuna aya za Biblia hapo Mwenyezi Mungu anasema tusifananishe kitu chochote cha kutengenezwa hapa duniani ama huko juu tukifananisha nayo na Mwenyezi Mungu, unaona?
Naam.
Pia katika amri 10 zile Mwenyezi Mungu aliteremshia Musa, amri ya kwanza anasema abudu Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika.
Naam.
Sasa mimi tukiwa pale kanisani Jumapili tulikuwa tunaomba ndio, lakini unaona pale mbele kuna hiyo msalaba, watu wakiomba unaona anamalizia na jina la Yesu Kristo, lakini Mwenyezi Mungu hataji pale.
Aha, asante sana.
Unaona, na Mwenyezi Mungu anasema yeye Hajawahi onekana, hakuna mwenye ashaimuona, unaona, lakini Yesu Kristo yetu alionekana, alikuwa hapa duniani.
Naam. Mhm. Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa nashangaa vipi watu wanaabudu huyu Yesu na ilhali Mwenyezi Mungu anasema yeye hajaonekana. Sasa hapo nilianza kujiuliza maswali mengi na siku moja mimi nilijielezea tu ndani ya moyo wangu nikaambia Mwenyezi Mungu, "Ee Mwenyezi Mungu, mimi najua wewe uko na najua wewe ndio uliniumba, mimi nakuomba wewe unionyeshe ile njia ya sawa."
Ndio, ndio, ndio.
Tangu niseme hivyo, hapo ndio mimi niliacha kwenda kanisani, na sasa nilikuwa nasikiza tu hizo mihadhara hapo nje ya msikiti, nilikuwa nasikiza, na hapo ndio nilipata kugundua Uislamu ndio dini ya haki na nikaweza kufuata.
Mhm. Mhm. Naam, naam. Asante sana, natumai kwa watazamaji wetu leo tumekutana ndugu yetu ambaye kwamba ni Hassan Owino ambaye kwamba kabla ya kujiunga na dini ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yani dini ya kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja, alikuwa katika dhehebu la Kikristo ambayo kwamba ni dhehebu la Kikatolic ama Roman Catholic.
Rasulullah.
Ndio unasema kwamba baada ya wewe kuona mambo mengine katika Roman Catholic, je, uliwahi kwenda Sunday school? Kwa maana kuna katika Roman Catholic pia wana Sunday schools.
Sunday school nilienda nikiwa mdogo.
Ndio, ndio.
Tulifunzwa tukiwa wadogo. Sunday school watu wanaenda wakiwa wadogo. Sasa nilifanikiwa kwenda, wazazi walitupeleka.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Sasa tulisoma Sunday school, lakini kenye tulisoma kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi siwezi danganya, sijaona impact yote kwa maisha yangu yenye nilisoma huko katika Ukristo.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Lakini tangu nisilimu, wallahi kuna tofauti kubwa sana na vile nilikuwa hapo nyuma kabla ya kuwa Muislamu.
Ndio. Aha.
Ndio.
Umetueleza kwamba wewe kabla wewe kusilimu ulikuwa katika dhehebu la Kikatoliki, ambapo kwamba je, katika haya makanisa mengine ambayo kwamba ni Protestant, unajua Protestant maana yake yani ni watu ambao kwamba walijitoa katika Katoliki wakawa wameanzisha imani yao tofauti na Katoliki. Protestant leo kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna Kafaronokia, kuna Wakorino, kuna nini. Kwa hivyo je, wewe huwahi kwenda katika kanisa yote baada ya wewe kuwa ni Mkatoliki, ulikaa katika Ukatoliki tu mpaka hadi ulipojaliwa nuru ya Uislamu ukasilimu?
Nilikaa tu katika Ukatoliki kwa maana hiyo ndio mahali wazazi walituonesha.
Ndio, ndio.
Sasa kwa ajili ya ile heshima ya wazazi nikakaa tu kwa hiyo Ukatoliki.
Mhm. Ndio, ndio.
Lakini baadaye unajua Mwenyezi Mungu ndio tunamtanguliza kwanza, alafu wazazi.
Mhm.
Sasa baadaye hiyo unajua Mwenyezi Mungu ametupea akili, kila mmoja amepewa akili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Utajua hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, hiki kinanipeleka mahali pazuri na hiki kinanipeleka mahali pabaya.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nilipima hiyo Ukristo wetu na nikipima Uislamu, unajua lazima upime uone uzito unaangukia wapi.
Aha.
Sasa mimi uzito uliangukia upande wa Uislamu.
Mashallah.
Sasa nikasema wazazi wangu ndio na waheshimu, walinipeleka katika Ukatoliki, lakini mimi namuogopa Mwenyezi Mungu zaidi.
Aha.
Sasa mimi ilibidi nifuate tu dini ya haki ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Hapo ndio nilifanya uamuzi sasa.
Mashallah.
Lakini hata vile tunazungumza na wewe hivi saa hizi, wazazi wangu wote saa hizi si Wakatoliki, wako kwa madhehebu mengine tofauti.
Basi. Aha. Aha.
Hiyo ni dalili moja ya kuonesha hiyo dini si sawa.
Okay, okay. Aha. Si sawa. Je, asante kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, na sasa hivi wanatufuatilia na kutazama katika chaneli hii ya YouTube. Leo tuko na ndugu yetu Hassan Owino ambaye kwamba ni mmoja katika watu ambao kwamba tumekuwa ndugu pamoja nao kwa maana ya kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kalima nzito sana.
Illallah Muhammad Rasulullah.
Kwa hivyo ndugu Owino ama ndugu yangu Hassan, wazazi wako baada ya wewe kusilimu na walichukulia uzito, walichukulia vipi, walichukulia vipi kusilimu kwako?
Hasan. Sasa alhamdulillah, wazazi wangu mimi kusilimu nilisema ni lazima niwajulishe.
Ndio, ndio.
Kwanza hiyo siku mimi nilitamka shahada, niliwapigia simu hiyo hiyo siku kwa maana wao wanakaa nyumbani na mimi niko huku mjini.
Mhm. Mhm. Mjini. Mhm.
Sasa nilichukua fursa nikawapigia simu, nikaelezea wazazi wangu mimi nawapenda sana, na hivi leo mimi nimesilimu na nikaamua kuwa Muislamu, na hiyo ndio dini ya mimi nimeridhia, na hiyo ndio dini ya mimi nimeamua kufuata.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Na Mwenyezi Mungu akipenda pia nyinyi wazazi wangu nawahusia nyinyi pia muweze kufuata hiyo upande, kwa maana hapa duniani tunawacha, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu hesabu inatungojea, iko mbinguni na iko motoni.
Mhm. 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 Mashallah. Ndio, ndio.
Na kulingana vile nimeona hii dini, hii ndio dini ambayo itatupeleka wapi?
Mbinguni.
Itatupeleka mbinguni.
Mhm.
Sasa niliwaelezea hivyo, wakaniambia ni kijana wetu na wewe ni mtu mzima, sisi hatuna shida na wewe.
Naam. Mhm.
Wewe bora ukifuata ukifanya uamuzi, fanya uamuzi ile ambao unajua iko sawa na wewe na itakuletea shida yote kwa maisha yako.
Aha. Ndio. Mhm.
Sisi hatuna shida wewe ukiwa Muislamu, hiyo ni uamuzi wako umefanya.
Ndio, ndio.
Bora tu ukae sawa, usiingilie kwa mambo mbaya.
Aha.
Hivyo ndo walinieleza tu.
Asante sana. Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, tunazidi kuzungumza na ndugu yetu Hassan Owino ambaye kwamba yeye ametoka katika ukafiri ama katika dini ambazo kwamba dini potofu ya kuamini utatu, kuamini kuna Mungu watatu katika mmoja, na pia vile vile kuamini kwamba damu inaosha ama damu inasafisha, na kuamini kwamba Nabii Isa alayhi salam au Bwana Yesu pale Kalvari ama pale kwenye msalaba aliwabebea dhambi zao, ikawa hawana dhambi tena. Kwa hivyo ikawa mtu anatenda anavyofanya ama mtu anafanya anavyopenda, maadamu amebebea dhambi pale Kalvari na Nabii Isa au Bwana Yesu. Kwa hivyo ndugu yangu, naonelea kwamba kwa kweli umenipa moyo ambao kwamba ningependa sana na zaidi nikutana na baadhi ya watu wengine ambao kwamba wao wamepata nuru ya Uislamu na wakaingia katika Uislamu na wakakuwa wao ni Waislamu na wakashika Uislamu na meno ya nyuma yale magego, na sasa hivi ukiwaangalia utafikiri pengine watu waliozaliwa katika imani hii ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Bwana Owino, kwamba wewe baada ya kusilimu baada ya vipi marafiki zako waliokuwa karibu yako, unasema ulisilimu ukiwa na umri wa miaka ngapi?
Nilisilimu nikiwa na 23, 23, 22 hapo hivi nafikiri.
Natumai katika 23.
23 ya
Natumai katika society ama katika mujtama ulikuwa na baadhi ya marafiki ambao kwamba mlikuwa mnaingiliana nao, mnacheza nao, mnaenda kanisani pamoja.
kweli kweli.
Je, waliona hali gani wewe uliposilimu?
Kweli ni vile nilisilimu hivyo, ndio nilikuwa na marafiki na baadhi ya marafiki wangu wengine walikuwa Waislamu, lakini wengi wao walikuwa ni Wakristo.
Ndio.
Sasa wale Waislamu vile waliniona nimesilimu walifurahia sana na walinikaribisha sana kwenye dini, lakini wale wengine wa Kikristo walifanya kunikejeli.
Ndio. Mhm.
Wengine wakiniambia ati wewe umepotea, wewe umepotea dini gani hiyo?
Mhm.
Tunakupatia mwezi mmoja, tunakupatia miezi miwili, au utaenda mbali, achana na hiyo dini, utachoka, kwani tumeona wangapi?
Ehe. Mhm.
Wewe umesilimu kwa ajili ya pilao, wengine wanasema umesilimu tu kwa ajili ya kuvaa kanzu, umeona?
Ehe. Subhanallah. Ehe.
Kumbe hawajui ndani ya moyo wangu, umeona?
Umeamua vipi?
Hawajui ndani ya moyo wangu vile mimi nimeamua.
Mhm.
Sasa muda ulisonga, hiyo mwezi mmoja walikuwa wanasema ukapita, hiyo mwezi mbili walikuwa wanasema ikapita, mwaka, saizi ni miaka 10 bado nimeshikilia imani yangu na niko thabiti nayo kabisa.
Mhm. Mhm. Mashallah. Mashallah.
Sasa wale wenye walikuwa wakizungumza hivyo walikubali sasa mimi ni Muislamu kweli kabisa, na hao pia nimezidi kuwafanyia dawa.
Mhm.
Niliweza kusilimisha nafikiri ni mmoja wawili hivi, wawili katika marafiki zangu.
Katika marafiki zako. Mhm.
Lakini sijakuwa nikiwafuatilia kwa maana wengine hao wawili sijui mahali wako kwa saizi.
Okay.
Sasa sina habari kama bado wanaendelea na dini ama vipi.
Kwa hivyo tangu uliposilimu hujawahi kurudi nyumbani tena?
Nyumbani nakuwa nikienda, nimekuwa nikienda nyumbani naona wazazi vile wanaendelea, na pia hao nimekuwa nikiwahusia wao Waislamu.
Mhm. Mhm. Ndio. Sasa langu la ama jambo ambalo kwamba ningependa kujua mwisho. Nidhamu ama tabia yako ulipokuwa wewe ni Mkristo na sasa hivi ni Muislamu. Je, wazazi ulipokwenda kwa wazazi wako, kwa maana umesema ushawahi kwenda kuwatembelea, umewatembelea pengine umeenda umevaa kanzu, umevaa kilemba chako hiyo vile umepiga kilemba chako na pengine yani uko katika mavazi ya Kiislamu, pengine ulipofika pengine nyumbani watu walistaajabu staajabu kuangalia, Owino bwana siku hizi amekuwa ni Muislamu bwana, ama walikuwaje?
Kweli kweli kweli, huko nyumbani mahali pe mimi natoka, Uislamu haupo.
Ndio, ndio.
Na kama upo kidogo sana, ni watu wachache sana kabisa.
Ndio.
Hasa hiyo area ambayo sisi tunakaa, hiyo kijiji yetu hakuna Waislamu kabisa. Nafikiri mimi ni Muislamu pale peke yangu huko kwetu.
Ndio.
Sasa mara ya kwanza vile nilienda nyumbani na kanzu yangu na kilemba changu, wazazi waliona tu wakinipokea tu, unajua, kwa sababu uzuri hao nilikuwa nishawaeleza mbeleni nikisilimu nikiwa hapa, nilikuwa nishawajulisha kwenye simu.
Ehe. Ndio, ndio.
Sasa haikuwastua vile ati kuniona nikiwa na kanzu ama na kilemba, kwa sababu nilikuwa nishawajulisha mimi ni Muislamu.
Mhm. Ndio, ndio.
Sasa wakiniona walikuwa ni hiyo picha already, lakini wale watu wengine wa nyumbani ndio walikuwa wanashangaa, kwa sababu hakuna Waislamu hiyo kijiji.
Okay. Aha. Mhm.
Naona mtu amesimama na kuangalia anashangaa, huyu mtu aina gani? Wanaona kanzu.
Aha.
Wengine wanafikiri wewe ni Al-Shabaab. Unajua watu wengi wanasema Waislamu ni wa Al-Shabaab.
Nakupata.
Waislamu ni watu kukatana na panga, kulipua watu.
Kujilipua. Mhm.
Hiyo ni sifa mbaya sana ambayo watu wanaekelea Waislamu ambayo si ya kweli.
Mhm.
Uislamu ni dini ya haki na ni dini ya amani na dini ya upendo.
Mashallah.
Sasa wengi walikuwa wanashangaa kuniona.
Mhm.
Lakini Lakini wamezoea.
Aha, basi watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya katika YouTube yetu, na alhamdulillah tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpa sifa na kumtakasa na kumtukuza na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuja na nuru hii ya Uislamu.
Salam salam.
Basi kama si Mwenyezi Mungu kutaka sisi tuwe Waislamu, tungekuwa katika hali dhalala, katika hali ya upotovu. Kwa hivyo pia vile vile tunamrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani isiyokuwa na kikomo, shukrani ya dhati. Na leo nafurahi pia vile vile kukutana na ndugu yangu Hassan Owino ambaye kwamba amenifurahisha katika mambo mengi aliyozungumza na kutokana na imani yake tangu kusilimu kwake na miaka 10 sasa hivi, na alhamdulillah amezidi kushikilia msimamo wake. Na bwana umesema kuna tofauti kubwa umeona baina ya Uislamu na Ukristo, ambapo kwamba ulikuwa ukishiriki katika kanisa na Uislamu.
Ndio, ndio.
Je, tofauti gani pengine unaweza kuona ambapo kwamba pengine imekufanya wewe kuona zidi imani yako kuzidi kukita na kupanda?
Tofauti ile ambao uko kati ya Uislamu na Ukristo, Uislamu huu wetu, Uislamu uko strict na yani tunaishi chini ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Utapata Uislamu kabisa, ukifuata dini ya Uislamu inakuelekeza kwa maisha vizuri kabisa. Mambo yote ambayo unaweza taka kimaisha utaipata kwenye Uislamu. Mwenyezi Mungu ameielekeza vile utaifanya kwa Uislamu. Sasa utapata kama Uislamu inatueleza sisi kama nguzo la kwanza la Uislamu ni hiyo kutamka shahada, nguzo ya pili ni hiyo kuswali, nguzo ya tatu ni hiyo kutoa sadaka, ya nne ni hiyo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ya tano ni ile kwenda kuhiji huko Maka kama uko na hiyo uwezo, angalau mara moja kwa miaka yako. Sasa unapata Uislamu tunaishi na sheria za Mwenyezi Mungu. Kuna ile nidhamu katika Uislamu. Kuna mambo yenye ambayo tumeharamishiwa na kuna mambo ambayo tumehalalishiwa. Sisi Waislamu hatufanyi mambo kulingana na vile mapenzi yetu sisi wenyewe tunataka. Tunafanya kulingana na vile Mwenyezi Mungu anatuamrisha.
Nataka. Mashallah.
Kama ni kukula, utapata sisi Waislamu hatukuli tu. Unasema bismillah kabla ya kukula, baada ya kukula unasema alhamdulillah. Kama ni ile kwenda chooni, lazima useme dua na unaingia chooni kwa kutanguliza mguu wa kushoto. Ukitoka chooni pia unasema dua na unatanguliza mguu wa kulia. Hivyo hivyo pia ukiingia nyumbani iko utaratibu, iko ni utaratibu wa kila jambo. Uislamu umefunza kila kitu kabisa.
Naam, naam. Allahu akbar.
Unlike ile upande wa Ukristo, wewe unaishi tu, wewe uko tu pale tu, hauna mwelekeo, hujui ni wapi unaelekea, unafanya mambo kulingana na vile umejisikia.
Shahawa ya nafsi yako yani.
Umeona, ukitaka kukula wewe unaanza tu kukula, hujui utakula na mkono upi, wewe unakula tu bora ushibe. Umeona?
Kweli.
Sasa hiyo ndio kenye ilinivutia zaidi kupenda Uislamu. Yaani hauishi kulingana na mapenzi yako, ila unaishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na vile Mwenyezi Mungu anakuelekeza kwenye Qur'ani.
Mashallah, mashallah, mashallah. Alhamdulillah, tunazidi kushukuru Mwenyezi Mungu, na tukimalizia malizia kipindi chetu ni kwamba leo tumekutana na ndugu yetu ambaye kwamba ni Hassan Owino, na alhamdulillah ameweza kutusimulia simulizi nzuri kabla ya kusilimu kwake na baada ya kusilimu kwake. Na pia vile vile ningependa utoe wasia kwa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba watakuwa wanatutizama, na pia vile vile kwa yeyote ambaye kwamba atakuwa ametutizama na ni mtu ambaye kwamba amesilimu na angependa kukutana na sisi ambaye kwamba tutaweza kuzungumza naye na akasimulia watu simulizi yake jinsi alivyo kabla ya kuwa Muislamu na baada ya kusilimu, basi utatufuatilia katika chaneli yetu ya Koech Abubakar Dawa. Namba zangu za simu zikiwa ni 0725 2377 63, yani katika lugha nyingine ni 0725 23 77 63. Ikiwa umesilimu na ungependa pengine katika kipindi hichi chetu tukutane pamoja na tuweze kuzungumza mawili matatu kama tulivyokutana na ndugu yetu Hassan, basi utaweza kutumia namba hizo kwa kunipigia mimi kupitia namba hizo inshallah. Unatoa usia gani kwa watu ambao kwamba pengine watakutizama na kukuona na hali ya kuwa pengine hawajasilimu, mguu mmoja pengine uko katika Uislamu unataka kusilimu, mguu mmoja uko nyuma bado unasema sijui itakuwaje. Unatoa usia gani kwao?
Na asante sana Bwana Koech. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa maana mimi alinijalia kuwa Muislamu, na hiyo ndio jambo kubwa mimi huwa nashukuru kila wakati. Ningependa kueleza wale ambao hawajapata kusilimu ama bado hawajajua Uislamu ni nini. Ningependa kuelezea kwa Uislamu ndio dini ya haki. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna Mungu mwingine. Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye ametuumba sisi Waislamu, ameumba nyinyi ambayo mwajiita Wakristo, akaumba kila kitu. Sisi binadamu, ameumba mbingu, ameumba nchi, ameumba wanyama, ameumba malaika, ameumba majini, ameumba kila kitu ambacho tunaona hapa duniani. Kila kitu ni Mwenyezi Mungu ndiye ameumba. Mungu mmoja huyu ametuma watume wote, na watume wote walikuwa wanakuja na meseji moja ya La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Tumwabudu Mungu mmoja. Noa alikuja na hiyo message, Musa alikuja na hiyo message, Isa bin Maryam alikuja na hiyo message, watume wote hadi mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja na hiyo message moja, tumwabudu Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika, asiyekuwa na mtoto, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, anahitaji usaidizi wa mtu yeyote yule.
Na kuzaa wala kuzaliwa.
Na huyo Mungu tu ndio ambaye anamiliki siku ya Kiyama, yeye ndiye ataenda kutupatia hesabu yetu siku ya Kiyama. Hasa wale ambao hawajapata kusilimu, dini ya Mwenyezi Mungu ni dini moja. Kama Mungu ambaye ametuumba ni mmoja na watume walikuwa wanakuja na meseji moja, kwa nini dini ziwe mingi, ziwe tofauti? Hiyo ni swali ambayo unafaa ujiulize wewe ambaye sio Muislamu, kwa nini dini ziko mingi ilhali Mwenyezi Mungu ni mmoja? Sasa ningependa kuelezea dini ya haki ni Uislamu, na hakuna dini nyingine ambayo itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu.
Mashaallah.
Kama wewe sio Muislamu, usiupinge tu Uislamu na ilhali hujaisoma, hujaijua vile iko. Soma hiyo Uislamu kwanza, alafu ndio uipinge. Soma umjue Muhammad, alafu ndio umpinge. Usimpinge kama hujamsoma au hujamjua. Usipinge Uislamu kama hujaisoma Uislamu na kuijua Uislamu vile upo. Uislamu ndio dini ya haki. Mimi nilikuwa Mkristo, lakini sikuwa nimeridhika ndani ya moyo wangu kama vile saizi niko na amani katika moyo wangu kuwa Muislamu. Atakayeondoka hapa duniani kama hajafuata dini ya haki na hajamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika atakuwa kwenye hasara.
Allahumma salli.
Hakika atakuwa kwenye hasara, kwa maana hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Na vile tunavyojua sisi binadamu wote hapa duniani tuko kwenye safari. Safari yetu tulianza tangu tuzaliwe na tutaimalizia huko kwa Mola wetu. Tulitoka kwa Mola wetu na kwa Mola wetu ndo tunarudi. Sasa ukiwa hapa duniani tunatafuta hiyo mbinguni, kwa sababu destination ni mbili, either mbinguni ama motoni. Hizo ndo barabara mbili ambalo tunaelekea. Sasa wewe jiulize, uko kwa barabara gani?
Asante.
Usishughulike tu na dunia ukifanya biashara ukasahau Mola wako. Usishughulike na mambo ya kidunia. Hii dunia ni kitu kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio kwa maana inaitwa dunia, inatokana na jina duni. Hii tutawacha hapa, lakini ya muhimu zaidi ni mahali tunaelekea. Huko ndio akili yako inafaa ikue kabisa.
Mashaallah, mashaallah. Asante.
Sasa ufanye juu chini sana, wewe ambaye sio Muislamu, usome Uislamu ujue, kwa maana hiyo ndio dini ya haki. Waislamu wenzangu, na usia tuendelee kufanya ibada, tufanye dawa, kwa maana hiyo ndio kazi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Usikae tu na Uislamu wako pale ukiridhika. No, Uislamu lazima ufikishe. Na wale ambao wamesilimu pia wajitahidi waweze kusoma, kwa sababu bila ya kusoma hauwezi fahamu dini yako. Kuritadi inaweza kuwa ni rahisi. Sasa ufanye juhudi, ufanye juu chini uweze kusoma, angalau kuwa na elimu, ujue dini yako vile iko. Dini lazima usome, masomo haina mwisho.
Basi watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, na alhamdulillah leo tumekutana na ndugu yetu, na mwisho kabisa amemalizia katika aya Mwenyezi Mungu anasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yabtaghi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Yeyote atakayependa ama atakayechagua dini isiyokuwa hii ya Kiislamu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hataikubali, naye akhira atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo asante sana ndugu yangu, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukitisha imani yako na azidi kukuongoza inshallah, na pia vile vile uwe ni kioo ya jamii ambayo kwamba itafanya baadhi ya watu wengi kupenda Uislamu na kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji wa Koech Abubakar Dawa, kama tunavyozungumza na nyinyi, baadhi ya watu ambao kwamba siku mbili tatu pengine kanda zangu ama tujaonekana katika mtandao wa YouTube, tumekuwa na shughuli ambazo kwamba zimekuwa zikitukabili na ikawa kidogo. Alhamdulillah, sasa hivi tumerudi rasmi kwa ajili ya shughuli za dawa, alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo kwamba nilikuomba wewe na nikaomba Waislamu wote kwa jumla ambao kwamba ni watazamaji wa Koech Abubakar Dawa, tunahitaji japo tuweze kupata tarakilishi ama kompyuta ama tuweze kupata laptop ambayo kwamba itakuwa ni rahisi sisi kuweza kuedit DVD zetu ama vile kuedit video zetu, ili tutakapokuwa tunazirusha katika mtandao iwe ni kitu ambacho kwamba tunaweza yani kitu ambacho kwamba kinaweza kueleweka katika njia nzuri. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu msikilizaji ambaye kwamba ni mpenzi wa dawa, tunazidi kusisitiza kuomba kwamba kama una umejaliwa neema na una hela unaweza kutusimamia pengine ukapata kompyuta moja ama tarakilishi ambayo kwamba pengine itaweza kutusaidia katika jambo hilo.
Basi ndugu yangu Muislamu, tunahitaji gharama hiyo, na kama tulivyosema tunahitaji gharama shilingi 19,000 ama shilingi 20,000 itakayotuwezesha sisi kupata tarakilishi ile inshallah. Kwa hivyo natumai nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.